Waziri wa Russia asema Magharibi inatuibia mabilioni ya fedha zetu. Marekani na EU zinafanya kosa la kihistoria. Naibu waziri wa fedha wa Russia Ivan Chebeskov amesema kitendo cha kuchukua riba inayopatikana kwenye mali zilizozuiliwa za nchi hiyo ili kuipatia mikopo Ukraine ni kinyume cha sheria za kimataifa na kitakuwa na matokeo yasiyotarajiwa kwa nchi za Magharibi. Akizungumza na waandishi wa habari pembeni ya mikutano ya kila mwaka ya bodi zinazosimamia shirika la kimataifa la fedha IMF na Benki ya Dunia inayofanyika mjini Washington, Marekani, Chebeskov amesisitiza kwa kusema, bila shaka yoyote, maamuzi haya yaliyochukuliwa na Marekani na Umoja wa Ulaya si halali, yanakinzana na misingi ya sheria za kimataifa na mkataba wa Umoja wa Mataifa na yanakwenda kinyume na kila kitu kilichopo. Chebeskov ameviambia vyombo vya habari vya Russia kwamba vitendo kama hivyo vitakuwa na matokeo hasi ya kihistoria kwa mfumo wa fedha wa kimataifa. Mapema wiki hii, Rais wa Marekani Joe Biden alitangaza uamuzi wa kuipa Ukraine mkopo wa dola bilioni 20 kwa kutumia riba kutoka kwenye mali za Russia zilizozuiliwa. Wakati huo huo, bunge la Ulaya limeunga mkono kutolewa mkopo wa hadi euro bilioni 35 sawa na dola bilioni 38 kwa Kiev. Marekani na Umoja wa Ulaya zimezuia mali za benki kuu za Russia zenye thamani ya karibu dola bilioni 300 baada ya Russia kuanzisha operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine Februari 2022. Zaidi ya theluthi mbili za fedha hizo ambazo ni karibu dola bilioni 213 zinazuiliwa katika jumba la malipo la Euroclear lenye makao yake makuu mjini Brussels. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vilevile, Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki anasema Marekani inayatumia makundi ya kigaidi katika Mashariki ya Kati kwa ajili ya kudhamini usalama wa utawala wa Israeli. Erdogan amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari waliokuwamo ndani ya ndege yake wakati akirejea Uturuki kutoka Russia alikohudhuria mkutano wa viongozi wa nchi wanachama wa BRICS, na akasisitiza kwa kusema, ni ukweli unaojulikana wazi sasa kwamba Marekani inayatumia makundi ya kigaidi katika eneo kwa maslahi yake na kwa ajili ya usalama wa Israeli. Aidha, rais wa Uturuki amesema nchi yake imeanzisha mipango na mpango chini ya Umoja Mataifa wa kuiwekea Israeli vikwazo vikubwa vya silaha, wakati mashambulizi yanayofanywa na utawala huo wa Kizayuni dhidi ya Gaza na Lebanon yakiwa yanaendelea kuteketeza roho za mamia ya watu kila siku. Erdogan amebainisha kwamba idadi ya nchi zinazounga mkono wito wa Ankara wa kuuwekea vikwazo vya silaha utawala wa Israeli inaongezeka. Ameongezea kwa kusema, tuna matumaini ya kufanikiwa katika hili katika sura ya muungano wa binadamu na kufungua mlango wa amani ya kudumu. Ameongeza kwa kusema, tuna matumaini ya kufanikiwa katika hili katika sura ya muungano wa binadamu na kufungua mlango wa amani ya kudumu. Kuhusu shambulio la kigaidi lililofanywa na kundi la PKK kwenye makao makuu ya sekta ya anga ya Uturuki katika mji mkuu Ankara, ambalo liliua watu 5 na kujeruhi wengine 22, Erdogan amesema Uturuki inaendelea na juhudi zake za kuukausha kikamilifu ugaidi kwenye chanzo chake. Baada ya shambulio hilo, jeshi la Uturuki na shirika la intelijensia la nchi hiyo zilianzisha mashambulizi ya anga katika maeneo ya PKK-YPJ kaskazini mwa Iraq na Syria. Hezbollah ya Lebanon imeendelea kutoa vipigo kwa utawala wa Israeli na imevipiga kwa makombora viwanda vya kijeshi vya Israeli kaskazini mwa mji wa Haifa. Kwa mujibu wa shirika la habari la Tasnim, Jumapili Hezbollah ya Lebanon ilitangaza kuwa imeitwanga tena kwa makombora kambi Zofolon yenye viwanda vya kijeshi vya Israeli kaskazini mwa mji wa Haifa. Katika taarifa yake ya sita, Hezbollah imesema kuwa ikiwa ni mwendelezo wa kuliunga mkono taifa imara la Palestina huko Gaza na kuusaidia mukawama wa kupigiwa mfano wa wananchi mashujaa wa Palestina pamoja na kulinda ardhi ya Lebanon na usalama wa watu wake, wana mapambano wa mukawama wa Kiislamu mchana wa Jumapili tarehe 27 Oktoba 2024 waliipiga kwa makombora kadhaa kambi ya Zofolon ya jeshi la Israeli kaskazini mwa mji wa Haifa. Mapema asubuhi pia Hezbollah ya Lebanon ilifanya mashambulio kwa kulipiga kwa droni shirika la kijeshi la Israeli kusini mashariki mwa Acre. Redio ya utawala wa Israeli imethibitisha habari ya kushambuliwa shirika hilo la kijeshi la Israeli na kusema kuwa limefanyika kwa umakini mkubwa na limepelekea wanajeshi wasiopungua 4 wa Israeli kujeruhiwa. Hayo yakiendelea, ushahidi uliopo ikiwa ni pamoja na utawala huo kueleza hamu yake ya kutaka kusimamisha vita kusini mwa Lebanon unaweka wazi uhakika kwamba harakati ya mukawama ya Hezbollah imeweza kudumisha uwezo wake Wa kukabiliana na kuzuia mashambulizi ya Israeli dhidi yake licha ya kuuawa viongozi wake wengi. Pamoja na kuuawa shahidi viongozi na makamanda kadhaa wa Hezbollah siku kadhaa zilizopita na kushambuliwa maeneo ya raia na kiuchumi huko Lebanon, lakini utawala wa Israeli si tu umeshindwa kufikia malengo uliokusudia katika vita vya nchi kavu, bali umepata vipigo na hasara za kimaada na kibinadamu, na hakuna siku ambayo Wazayuni hawajeruhiwi na kuuawa katika vita kati yao na harakati ya Hezbollah. Mwenendo wa kukimbia na kukataa kuhudumu katika jeshi la Israeli kwa sababu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kudumu kwa muda mrefu vita katika ukanda wa Gaza na Lebanon, uzembe na kuwepo mivutano na tofauti za kimtazamo ndani ya baraza la mawaziri la Netanyahu kuhusu hatima ya mateka wa Kizayuni wanaoshikiliwa na wana mapambano wa Palestina, na wakati huo huo mashinikizo na taadhira za kisaikolojia zinazosababishwa na vita hivyo yanazidi kuongezeka, na inatazamiwa kuwa kuendelea vita itakuwa changamoto kubwa sana kwa muundo wa kijeshi na utawala wa Kizayuni. Wizara ya vita ya utawala wa Kizayuni imetangaza kuwa wanajeshi na askari polisi 890 wa utawala huo wameuawa tangu Oktoba 7 mwaka 2023 hadi sasa. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kwa wastani kila mwezi wanajeshi 540 wa Israeli wanalikimbia jeshi kutokana na madhara ya kiakili na kisaikolojia yaliyosababishwa na vita. Vilevile katika kipindi cha miezi 6 ya kwanza baada ya kuanza vita dhidi ya Gaza, wanajeshi 43 walioajiriwa rasmi kwa muda mrefu na 235 wa kikosi cha akiba waliwasilisha maombi wakitaka kuwa huru na kuacha kuhudumu jeshini. Matukio ya wanajeshi wa utawala wa Kizayuni ya kukataa waziwazi kulitumikia jeshi la Israeli, hususan katika kivuli cha kuendelea hali ya vita kwenye maeneo yanayokaliwa kwa mabavu, kutokana na tahadhari zinazoweza kusababishwa kutolewa adhabu ya kifungo cha hadi miezi 6 jela kwa mtu atakayepatikana na hatia, yamechukua sura mbalimbali katika mwaka uliopita. Wakati huo huo, jinai za karibuni za jeshi la Kizayuni dhidi ya Lebanon, mbali na kuwa ni radiamali ya kuchupa mipaka mkabala kwa kushindwa na kupata vipigo mtawalia jeshi la utawala wa Kizayuni katika vita vya nchi kavu, na wakati huo huo kufeli mfumo wake wa ulinzi wa anga kukabiliana na mashambulizi ya Hezbollah na wanamukawama. Lakini lengo lingine pia la jinai hizo ni kuandaa mazingira ya kumwongezea nguvu mjumbe wa Marekani ili kufanikisha matakwa ya utawala huo katika eneo. Jinai za karibuni za jeshi la Israeli ikiwa ni pamoja na kulishambulia eneo la Al-Janah huko Beirut, mji mkuu wa Lebanon, na kuwaua shahidi raia 30 wa nchi hiyo, na kutishia kuishambulia hospitali ya Sahel na bandari ya Al-Awazai, ni katika hali ambayo kwa kawaida vituo hivyo vinatambulika kama ngome za wananchi za harakati ya Amal chini ya uongozi wa Nabih Berri. Sambamba na ziara mjini Beirut ya Amos Hochstein, mjumbe maalum wa rais wa Marekani anayeshughulikia faili la Lebanon na utawala wa Kizayuni, utawala wa Kizayuni umejaribu kutishia kuishambulia hospitali ya Al-Sahel na bandari ya Al-Awazai na kutuma ujumbe wa indhari kwa Nabih Berri, spika wa bunge la Lebanon ambaye ni mwakilishi wa Mukawama, katika mazungumzo ya kusitisha vita ili asalimu amri kwa matakwa na hatua za kujitanua za Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya China amesema kuwa Beijing inapinga vikali hatua ya kukiukwa mamlaka ya kitaifa ya mataifa mengine. Lijian amesema hayo akijibu hatua ya hivi karibuni ya kichokozi ya utawala wa Israeli dhidi ya Iran na kusisitiza kwamba China inapinga hatua yoyote ya kukiuka mamlaka ya kitaifa na usalama wa nchi nyingine na kutumia nguvu na mabavu mtawalia. Msemaji wa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya China ameongeza kuwa hali ya sasa katika Asia Magharibi ni ya wasiwasi sana na wahusika wanapaswa kujiepusha na kuongeza hatari za usalama katika eneo hilo. Kadhalika vile vile amesema baadhi ya matukio kwa mara nyingine tena yameonyesha udharura na ulazima wa kusitishwa mapigano na kuhitimisha vita. Jumuiya ya kimataifa, hasa madola yenye ushawishi, yanapaswa kuwa na jukumu la kujenga na kuchukua hatua muhimu katika kupunguza mivutano ya kikanda. Radiamali hiyo ya China inafuatia hatua ya utawala wa Israeli Jumamosi alfajiri kushambulia baadhi ya kambi za kijeshi katika mikoa ya Teheran, Khuzestan na Ilam, ambapo mfumo wa ulinzi wa anga wa Iran ulifanikiwa kuzima hujuma hiyo na kukabiliana na hatua za kichokozi za utawala wa Israeli. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.